Hatua ya mataifa mengi duniani kudhibiti watu kusafiri kutokana na janga la korona imefungua fursa mpya kwa nchi moja kuvutia maelfu ya watalii. Visiwa vya Zanzibar vimeshuhudia wimbi kubwa la watalii kuanzia karibu miezi 6 iliyopita. Kwa kawaida watalii wanaokwenda Zanzibar ni kutoka Ujerumani, Italia, Uingereza na mataifa ya Scandinavia. Kutokana na mataifa hayo kudhibiti watu kusafiri, Zanzibar imeweza kupata wateja wapya kutoka Ulaya ya Mashariki. Salim Kikeke anatuarifu zaidi kutoka Stone Town, Zanzibar.
Kuanzia ndege za kukodi hadi ndege za kawaida za abiria. Kwa maelfu watalii wanawasili hapa kila wiki. Hivi karibuni takriban wageni 50,000 kwa mwezi wamekuwa wakiwasili. Wakati janga la korona lilipopamba moto, idadi ilipungua hadi watalii 300 kwa mwezi. Uchumi wa Zanzibar unategemea sana utalii. Kuwasili kwa watalii hawa, serikali inasema ni kutokana na kazi zilizofanywa kipindi ambacho mataifa mengi yalizuia watu kutotoka nje.
Zanzibar soko letu miaka yote tunategemea soko la Ulaya Magharibi, lakini sasa hivi tumehamia soko la Ulaya Mashariki. Hizi ni jitihada ambazo tulichukua kipindi kile na tukahakikishia kuwa Zanzibar ni sehemu salama. Tumejipanga kuhakikisha pamoja na kwa duniani kuna maradhi, lakini hapa tunachukua tahadhari zote kuhakikisha kama usalama wenu kwa usalama. Tahadhari hizi ni kuanzia tangu unapoingia airport mpaka unapotoka katika nchi yetu.
Janga la korona pengine limezuia watu wengi duniani kusafiri, lakini sio hapa. Wanaowasili hawatakiwi kukaa karantini, ingawa hupimwa joto wanapoingia na lazima wapime korona kabla ya kuondoka. Kurejea tena kwa watalii imekuwa ni habari njema, sio tu kwa serikali bali pia wafanyabiashara ndogo ndogo kama hawa ambao kwa kiasi kikubwa waliathirika miezi 12 iliyopita. Utalii ni chanzo kikuu cha mapato ya kigeni Zanzibar, yakichangia asilimia 28 ya pato la taifa visiwani hapa, na mahoteli mengi kwa sasa yamejaa.
Up to 220 people, and Salk and Sands next door 200.
Tuna vyumba 200 hapa na jirani kuna vyumba 220.
So we've got 450 odd guests in the house at the moment.
Kwa hiyo vyumba 420 vyote vimejaa.
We obviously do hand sanitizing throughout the resort.
Tunatoa vitakasa mikono na kuchukua tahadhari zote za kiafya kwa wageni.
We take daily temperatures as well, and we have isolation rooms if someone's not feeling well, but we've had no incidents whatsoever.
Hakuna tukio lolote baya la kiafya lililotokea mpaka hivi sasa.
Na hiyo imewapa imani kubwa watalii kuendelea kuja.
We miss traveling, and we in Poland we are all the time at home, work and home, work and home.
Tulitamani sana kusafiri, anasema. Nyumbani Poland, ukitoka kazini ni nyumbani, kazini nyumbani.
So we are in Matrix now.
Na huku hatukuogopa kabisa kuja.
This is so different for us. We didn't afraid.
Our last vacation was 2 years ago.
Likizo yetu ya mwisho ilikuwa miaka 2 iliyopita, wanasema maharusi hawa. Wanasema walisubiri sana kupata mapumziko kama haya.
Half year ago.
So we are waiting.
Yeah.
So much waiting.
Huku mataifa mengi duniani yakikabiliana na wimbi la pili la janga la korona, Zanzibar inaonekana kulikabili lile la kwanza na kuweza kupata chochote katika hilo. Salim Kikeke, BBC, Zanzibar.